Thank you. Now tumekuwa na mfululizo wa masomo mbalimbali ambayo yalikuwa yanalenga kutoa kila kikwazo kilichokuwa kinazuia mafanikio yetu. Na baada ya kuwa tumemaliza mfululizo wa masomo hayo, nikaanza kufundisha masomo ya mafanikio ambayo sitarudia. Tukaangalia kwenye maandiko, je, Mungu anasemaje kuhusu mafanikio? Maana watu wengine wakisikia yanazungumzwa mafanikio kanisani wanakwazika. Ah, hili kanisa wanaongelea mafanikio. Sasa sijui unataka nani akusaidie kukuelekeza Mungu anasemaje juu ya mafanikio kama hutaki kusikia kutoka kanisani. So baada ya kusikiliza mafundisho hayo ambayo yote yako kwenye YouTube, unaweza kuyafuatilia. Leo nilitangaza rasmi kwamba tutakuwa na mfungo unaitwa mfungo wa mafanikio. Hebu sema wote, mfungo wa mafanikio. Ndugu zangu nisikilize. Watu kufahamu kwamba kuna mfungo wa mafanikio, kama wanafahamu ni wachache. Wanajua unaweza kufunga ukamwomba Mungu juu ya watu kuokoka, unaweza kufunga ukamwomba Mungu akuondoe kwenye tatizo kama la magonjwa, vifungo. Lakini watu wengi hawajui kama kuna maombi ya mafanikio, na zaidi hawawezi kufunga kwa ajili ya mafanikio. Nimekuja nikwambie ni kwamba kibiblia unaweza kufunga na ukayaomba mafanikio. Inawezekana na ni jambo la muhimu mno kufunga na kuomba kwa ajili ya mafanikio. Vile vile tunavyokuwa tunafunga tunaomba Mungu juu ya mambo ya wokovu, juu ya mambo ya kufunguliwa. Kwa nguvu hiyo hiyo tunapaswa kuitumia kuomba juu ya mafanikio. Zaburi ya 118 tukianza na mstari wa 23. Maandiko yanasema neno hili limetoka kwa Bwana, nalo ni ajabu machoni petu. Neno gani sasa? Kwamba kuna neno maalum ambalo limetoka wapi? Usiwe unasoma Biblia nusu nusu. Lazima ufuatilie kwamba anataka kuongea nini. Lazima upate ile full meaning ya kile kitu kinachowekwa pale, yani maana kamili ya iliyowekwa pale. Neno hili ipi hatujalijua. Lakini Biblia inasema simple, neno hili limetoka kwa Bwana, nalo ni ajabu machoni petu. Siku hii ndiyo aliyoifanya Bwana, tutashangilia na kuifurahia. Bora uliyeshangilia. Now tunapata jibu. Neno lililotoka kwa Bwana ni lipi? Ni siku maalum ya kufanyaje? Ya kushangilia. Na hilo jambo litakuwa ni la ajabu machoni petu. Kwa nini la ajabu? Neno hili linakuja kwa watu wanaolia, watu wanaosononeka, watu wanaodharaulika, watu wanaodharauliwa, watu ambao waaminiki, watu ambao watambuliki. Biblia inasema ikija siku ya kufurahi itakuwa ni ajabu machoni pao. Kwa hiyo leo tumekuja hapa, Mungu ametutengea leo siku maalum. Wamelala tena hawa. Leo tumetengewa siku maalum. Lakini hiyo siku tufanyeje? Tufurahi na kushangilia. My dear, this is not just a day. It's a special day for somebody. It's a special to rejoice. I'm seeing somebody rejoicing. Are you ready, somebody? Kwamba Mungu anaandaaga hiyo siku. Upper room, nasema Mungu anaandaaga siku. Upper room, nasema Mungu anaandaaga siku. Na ametunongoneza siku hii ni leo. Kama umekuja unafikiri umekuja ibada ya kawaida, unakosea. Hii ni siku maalum. It's a special day. Somebody, are you ready? Tell your neighbor, it's my day. Hebu tuketi. So Biblia inasema kuna jambo, neno hili limetoka kwa nani? Kwa Bwana. Na hilo neno litakuwa ajabu machoni petu. Neno lipi? Ni neno ambalo kwamba hii ni siku kwamba Mungu alikuwa anawaambia watu ambao walikuwa wameteseka hapa. Rudi mstari wa 23 kwanza, usiende haraka. So Mungu anawaambia watu walioteseka kwamba nimewatengenezea siku maalum ambapo kila mtu atasahau yaliyopita. Na ndio maana inaitwa ni siku ambayo itakuwa kama ni ajabu. Neno ajabu maana yake mshangao. Na huyu sasa hivi ni mwajiri. Na huyu sasa hivi ni boss. Na huyu naye kaolewa. Jambo itakayotokea baada ya ibada hii ni ajabu kwa kila mtu.
Kwa hey, na huyu naye kapona. Huyu naye hivi. Huyu naye ameenda nje nchi. Huyu naye anaishi Amerika. Kaya bayaba. Huyu. Kwa Biblia inasema kuna siku Mungu anaiandaga ya kuwashangaza watu. Pasu preitia mande ketuza. Jeleketeke pradianoza. Pera diazoba. Paruska bahata. Shetele bakata yazus. Jesus. Hebu keti. So Biblia inasema neno hili limetoka kwa nani? Kwa Bwana. Nalo ni ajabu machoni petu. Lipi? 24. Siku hii ndio aliyofanya Bwana. Tutashangilia na kuifurahia. So ndani ya siku hiyo ambapo tunasubiri tuifurahie na kushangilia, unatakiwa uofe prayer. Ili siku iende vizuri unatakiwa utoe nini? Maombi. Ndio maana nimeagiza leo watu wote katika siku hii ambao spiritually mimi ndo nasikia breakthrough na mpenyo. Ndio maana nikaagiza katika siku ya leo hii tufunge, tu kwenye maombi, kwa sababu something great is about to happen. Kuna jambo litatokea, kila mtu anasema hey, why? Hii siku ikija sasa, mstari wa 25 unatuambia tufanye nini? E Bwana utuokoe. Kwa hiyo ndio siku ya kuomba nini? Wokovu. Nini maana ya wokovu? Wokovu maana yake ni kuepushwa. Neno wokovu, kuna tafsiri ya maneno mengi ya Kiebrania yanayosema wokovu. Tafsiri moja hapo neno wokovu ni yesha. Yesha katika maneno ya Kiebrania. Neno yesha maana yake ni to rescue, kuepusha, kuokoa. So tunaposema Mungu tuokoe leo, haimaanishi kuokolewa tu watu kukuja kwa Yesu. Wokovu hii ni general, maana yake kuepushwa na kitu kinachokudisturb. So anasema katika siku hiyo ambayo nimeipanga ya watu kuokolewa, I mean watu kushangilia, waombe wokovu, waepushwe. Unasumbuliwa nini? Uepushwe na madeni, uepushwe na kesi. Biblia inasema Bwana utuokoe, twakusii. Bwana utufanikishe, twakusii. Jambo la pili katika siku Mungu akikupa siku akwambia this is your day. Muda wowote I'm teaching you. Unaposikia ndani ya Mungu anakuambia this is your day, omba vitu viwili. Niepushe, nifanikishe. Umemaliza. So leo tunaombea vitu viwili vikubwa. Niokoe, nifanikishe. Niokoe na umasikini, nifanikishe, nipe utajiri. Niokoe na stress, nifanikishe, nipe amani. So leo ni pande mbili, upande huu tunapangua, upande huu tunapokea. Aya. Nasema katika siku hiyo aliyoitoa Bwana, tunaomba vitu viwili tu basi. E Bwana, na kusini fanyeje? Niokoe. Niokoe maana yake ni niepushe, nikinge, nitoe kwenye janga. Alafu upande wa pili nifanikishe. Kwa hiyo huku malaika wanapangua, wanakutoa. Wanakutoa kwenye tabu, wanakutoa kwenye shida. Huku wanafanyaje? Wanakujaza baraka tele. Haya mambo hayafanyiki kiholela, yanafanyika katika siku hiyo ambayo ni ipi? So leo sio ibada kama, it is a prophetic day ambaye Mungu ameizungumza tuiseme kwenu kwamba nenda waambie watu, hata na yule aliyezubaa, naongea na yule pale, kwamba nenda waambie watu hii ndio siku nimewapa. Na hii siku sio siku ya mtu mmoja. Biblia inasema hii ni siku aliyofanya Bwana. Tuko wengi. Mwambie mwenzako muda wa kufanikiwa peke yako umeisha. Leo na mimi nakuunga mkono kwenye mafanikio. Hii sio siku kwamba hii ni siku aliyoifanya Bwana nita. Tuta. Kama una marenji tuta. Kama una magorofa tuta. Kama we ni boss na sisi tuta. Kwa Mungu anawachagulia watu wake usiku ya kuenjoy. Na ndio maana akasema mwisho wa ibada hii tunaenda kula pamoja. Ni siku yetu ya kuenjoy. Waandaa meza mbele ya watesi. Machoni pa watesi wangu umenipaka mafuta na kikombe changu kinafurika. Hakika wema na fadhili za Bwana zitanifuata Siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana ECG. Masuprahadiados. Na ule mstari wa 25 unaelezea topic ambayo imeanza mstari wa 20 ngapi? Na 3. Kwamba kuna kitu ambacho Mungu amekichagua. Kuna siku aliyoichagua ambayo itakuwa ni ajabu. Neno ajabu maana yake itakuwa mshangao kwa kila mtu. Kuna watu mkitoka ibadani hapa, I'm telling you, kuna mtu atakuangalia atakwambia hauko kawaida wewe. Ni siku ya mshangao. Listen, huo mstari haukai vizuri kwa Kiswahili. Lakini ukiweka New King James Version utaona vizuri mstari. Angalia mstari wa 25. Save now. Maana yake okoa sasa. Save now I pray. Oh, so it's a prayer. Jesus Christ. Kwamba unapotoka mstari wa 23, unapofika mstari wa 25, unachotakiwa kufanya kwenye siku hiyo ni kuomba nini? Salvation. Ndio maana anasema save now I pray. Maana it's a prayer. Kwamba ninaomba sasa Mungu ufanyaje? Okoa. Upande wa pili, oh Lord, oh Lord, I pray, send now prosperity. So you can pray for prosperity. Unaweza kuombea success, unaweza kuombea mafanikio, unaweza kuombea prosperity. Mwambie mwenzako changamka, it is allowed. Oh, yeah, unajua ukiokoka kila kitu kinakuja automatically. Yes, mwambie mwenzako ni kweli. Lakini kuna wakati you need to pray. So tunamuona mwandishi wa Zaburi akisema, oh Lord, save now I pray. Oh Lord, oh Lord, send now what? Prosperity. Mwambie mwenzako prosperity when? Muulize. Mjibu. Mjibu. Ukisema today, today ni kubwa. Say now. Imagine kuna mtu alikuwa ameteseka. Maadui kila kona, tabu kila kona. Akamwambia God, I pray not tomorrow. Not tomorrow, not Monday, not next Tuesday, not next month. I pray you save me now. Only salvation? No. I pray now. You give me prosperity. Imagine imani. Nani anaamini Mungu anamfanikisha sasa? Listen, Mungu akutendee. Nasema Mungu akutendee. Wanakwaya Mungu awatendee. Ona imani huyu janja. Weka huo mstari. Ndio maana tukaongeza na kamfungo leo. It's like tuna push kitu kitokee. Something must happen today. And to some people it is already happening. It's happening. It's happening. It's happening. Receive it. Receive it. Receive the power of prosperity. Receive it. Receive it. Receive it. Jesus. Keti. Kumbe prosperity ni parcel. Kumbe Mungu akikupa wokovu anakupa na kifurushi cha nyongeza. Kumbe unapoombaga, oh Lord save, oh Lord send salvation, oh Lord save your people, oh Lord, baadhi ya verse inasema oh Lord deliver your people. Usiishie hapo. That's why tuna walokole wengi they are saved but empty in their pocket. That's why tuna Wakristo wengi wameokolewa wengi sana kwa sababu maombi yao ni save me, save me, save my family, save my family. Change your confession. Leo tunaongeza dose, save, send prosperity. Tusome wote 1 2 3. Hebu ona hilo, hebu omba, ona maombi ushakuyaomba wewe. Send it now. Ah, naongea na nani hapa? Send it now prosperity. Jamaa kakasirika huyu. Kachoka shida huyu. Kama hujachoka shauri yako, kuna mtu kachoka hapa. Huyu jamaa atakuwa alikuwa amechoka. Mara maadui wamekuja wakachukua vitu vyake. Mara uso umeumia. Hiki kimeondoka. Hivi vimekufa. Hili jambo lilifanyika. Kazi kafukuzwa. Hili bado akasema no, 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 no. Akawa na mfungo. Mfungo ni vitu viwili, niepushe. Alafu nitumie mafanikio muda huu. Hey ya basaka pradiados. Nani ameipata hiyo? Sikusikii. Nani ameipata hiyo?
Nani kapata hiyo? Tuko kwenye kipengele kinachosema unapoomba wokovu, deliverance, kufunguliwa, on top usisahau kuomba nini? Waraka wa tatu wa Yohana mstari wa kwanza na wa pili. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Weka New King James. Beloved, I pray. So it's a prayer. Are we in prayer today? Are you in fasting today? Beloved, I pray that you may prosper in all things and be in health, just as your soul prospers. Meaning, upande wa roho inavyo prosper. Biblia inasema katika mambo mengine pia mafanikio yaje. So ni pande ngapi? Au nisikie, ni pande ngapi? Wewe sasa. Bwana Yesu, ninakuomba uniokoe. Naogopa moto wa jehanamu. No. Okay, Mungu ashakuokoa basi. Kifuatacho ITV, unadaiwa bili. Unatakiwa utoe ada. Na hao watoto huwezi kuwanyonga. So upande wa pili, wakati unasubiri kwenda mbinguni, Mungu ameshakuokoa na jehanamu ya moto. Maana wokovu utokee baadaye, unatokea sasa. Unaishije hapa? Kwa hiyo mchungaji akitokea kama mimi naongelea hayo, unasikia hiyo sio kanisa la kweli. Hakuna mchungaji mbaya na ni adui wa waumini na mumuogope kama ambaye anaogopa kuongelea mambo ya mafanikio kwa kigezo kwamba sio injili. Listen, usipoongelea mafanikio umeimega injili. Kwa sababu Biblia inazungumzia injili katika mambo ya rohoni na nje. Akusamee dhambi zako zote, akuponya na magonjwa yako yote. Na leo injili yetu ni kwamba akusamee dhambi zako zote, akuokoa na matatizo yote, akupatia na mafanikio mkononi. Nyosha mikono sema napokea mafanikio. So kuona mpenzi Gayo, beloved, I pray that you may prosper in all things. Beloved, I pray that you may prosper in all things. Kama vile roho yako inafanya ufanikiwe pia katika mambo yote. Je, issue hapo ni nini? Mafanikio yanapatikanaje hapo? Just by kwa kusema I'm waiting. Yanapatikanaje kwenye mistari niliyopa mpaka sasa hivi? So kumbe Mtume Yohana alikuwa na special prayer ya kuombea prosperity. Hey. Wengine ndio wameifanya leo mara ya kwanza. Anaona aibu mbele za Mungu. Mungu, nitaombeaje mafanikio? Mtu anamuona Mungu aibu kuomba. Naombeaje jamani, Mungu atanionaje? Unamuonea Mungu aibu kuomba mafanikio? Basi ni ya shetani mafanikio. Lakini kama ni yake, Mtume Yohana mtume alikuwa mmojawapo ya maombi anayoomba. Anamwombea neno mpenzi maana yake ni mtu alikuwa anampenda. Alikuwa anamwombea mtu mmoja, au kwa lugha nyepesi nzuri ya Kiswahili wangeandika mpendwa. Alikuwa na mpendwa wake, yani beloved. Akamwambia huwa nakuombea, lakini mojawapo ya package yangu ya prayer, I pray that you may prosper. It's my prayer leo. Miongoni mwa maombi naomba leo, kila aliyeingia hapa, kila anayemtazama kwa njia ya TV, kwa njia ya social media, may you prosper in Jesus' name. Receive prosperity. Receive prosperity. Receive. Tuko kwenye kipengele gani? Kwamba unavyoomba wokovu, deliverance, kufunguliwa vifungo. Upande wa pili kwa maisha kila siku, omba nini? Omba mafanikio. Hebu tuone mfano wa mtu aliyeomba mafanikio. Anaitwa Yabes au Jabez kwa Kiingereza. Nyakati wa kwanza 4:10 anzia 9. Naye Yabesi alikuwa mwenye heshima. Alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze. Na mamaye akamwita jina lake Yabesi. Na tuende taratibu. Nduguze na kina nani? Maanake his brothers. Maanake ndugu zake kwenye, sio nduguze kama ukoo, yani ndugu zake kwenye tumbo la mama yake. Naye Yabesi alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze. Swala la kwanza, alikuwa ana heshima. Issue ya kwanza hapa, Yabesi alikuwa na heshima kuliko wote. But mind you, heshima sio hela. Kuna watu wengi mnakula shikamoo za bure hapa. Kuna watu karibia na wauze hapa. Sijui Mungu anisaidie nikiongea maneno makali nasikia nataka kutoka. Bwana jalia yatoke yachuje. Naye Yabesi alikuwa mwenye heshima. Heshima sio hela. Nimewahi kusikia wanaume wanamwambia mke wako ni naomba niheshimu. Onyesha hela kwanza.
Nimwambia. Na hapo nimechuja sasa. Sasa ingetoka kama ilivyo. Ni ngumu kumwambia mtu niheshimu, niheshimu. Yabesi alikuwa anaheshimiwa lakini there was a problem. Yesu utaheshimiwa lakini kuna kitu kikilaki, matatizo yanaanza. Yabesi alikuwa mwenye heshima kuliko ndugu zake. Mama alimuita jina lake Yabesi akisema ni kwa sababu nalimzaa kwa huzuni. Tafsiri ya Yabesi ni huzuni. Watu wanamheshimu lakini hana raha. Alikuwa anaitwa Yabesi au Jabez. Tafsiri yake ni nini? Sorrow au huzuni. Lakini watu wanamheshimu. Unaweza heshimiwa kwa sababu unafoka sana. Unaweza heshimiwa kwa sababu unajua unavaa suti. Lakini ukaona raha. Wewe mwenyewe binafsi una raha. Ngoja niwaambie kitu cha ukweli hapa na moyo wako utapiga pa. Heshima mnazopewaga hazina ukweli. Siku watu wakikujua ulivyo vizuri, utaona heshima na drop. Naye Yabesi alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze. Na mama akamwita jina lake Yabesi, akasema ni kwa sababu nalimzaa kwa huzuni. Alikuwa na huzuni. Huyu Yabesi akamlingana Mungu. Hapo ndo shida ya Kiswahili. Neno kumlingana, watu kumlingana, kumlinganaje Mungu yani? Kwa hiyo Yabesi naye ni Kiswahili kilicho ndani. Neno kumlingana Mungu maana yake akaomba. Tutaona kwenye tafsiri zingine. Yabesi akamlingana Mungu akaona no, no. Kuna watu hapo mna heshima ambazo hazina mantiki. Unatembea hapo, unatembea hapo. Imagine mtu anakuja na gari mpaka hapo mnaanza kumtetemekea. Kumbe kaomba hela ya mafuta. Hamjanisikia? Niliwaambia na hapo nimechuja, limetoka la kawaida. Sababu nasikia maneno yanataka kunitoka makali na yachuja. So people will be like wow, wow. Alafu unampa lift mtu ambaye anatamani gari lako. Alafu anakusikia unapiga, oya, unaweza kunitumia 20 hapa mafuta yani hapa. Heshima inashuka pale pale. Ndio maana mtu akati anatoka kwenye gari lako umempa lift analibamiza limlango hili naro kama mimi tu. Kwa sababu alichokigundua hakifanani na wewe ulivyo. Naanza kunipata hapa. Aya, angalia mtu alipopiga makeup. Imagine mtu kapendeza hapa lakini saluni aliyoenda makeup kawekewa kwa mkopo. Dunia hii ina vituko, especially da. Watu wanamweka makeup kwa mkopo. Vipodozi amekopeshwa, yani anapendeza kwa mkopo. Watu wanaomtamani ni wangapi? Wanaoishi kuwa na huyo kama huyo dada ni wangapi? Lakini heshima ya ukweli Yabesi. So kuna namna ambavyo Yabesi alijituni, watu wakawa wanamrespect, but akawa yuko happy kwa sababu ilikuwa ni heshima fake. Alikuwa anajitengenezea apate heshima ambayo ni fake. Alijiweka katika mazingira, lakini kumbe yeye identity yake ni Yabesi. Kuna kijana alipata ajali hapa mbele ya kanisa, mnakumbuka? Akagonga mtu, kuja kufuatilia gari kaiba. Mnakumbuka wote juzi hapa. Gari kaliiba, kaendesha afu kagonga mtu. Sasa mtu ambaye angemuona njiani kabla kugonga. Naongelea magari na nini, angalia level ya maisha yako wewe. Hiyo heshima watu wanaokupa ni yako, ni yako, ni ya ukweli. Tuendelee maana mmenyamaza sana. Huyo Yabesi ambaye na wewe sasa jiangalie. Huyo Yabesi akamlingana akabidi afanye prayer. Jamani, heshima naopata hamna, mimi sina kitu. Yabesi akamlingana Mungu wa Israeli, kwa Kiswahili kwa lugha nyingine akamuomba, tutaona baadaye. Akisema lau kwamba ungenibarikia kweli kweli, meaning nina baraka feki. Mungu naomba unipe baraka ya kweli kweli. Watu wanavyoniogopa hapo, laiti wangejua mimi ni Yabesi. Neno Yabesi, mimi ni mtu wa huzuni. Imagine unacheka na mtu, unacheka na mtu afu unamuona bonge la mtu alafu ajui kesho anakula nini. Wengine mko hapa na kuna watu wengine wanapata heshima jinsi wanavyotembea. Ni wataalamu kutembea. So Yabesi alitengeneza heshima feki muda mrefu. Siku moja akafanya prayer, na sisi leo tumekuja kufanya prayer. Akasema no, no, no. Mungu mimi naomba unipe baraka ya kweli kweli. Kuna watu kuna kitu kimejificha hapo, watu hawajui mimi na maumivu makubwa. So wengine walikuwa wanamheshimu kwa sababu ni elder brother, wengine walikuwa wanamheshimu kwa sababu ni hivi. Kuna mara alivyojituni watu wakawa wanamheshimu, lakini heshima uongo. Yaani haimstahili. Watu wengi mnapewa heshima ambazo hamstahili hapa. Na siku akijua huna kitu. Sijawahi kuona watu wamenyamaza kama leo. Nasema hivi, siku watu wakijua huna kitu. Unajua girlfriend wako, unajua kwa bana anakutii mpaka sasa. Anajua una hela. Subiri ajue ukweli. Mmesikia maombi? Anampiga upofu.
And kuna siku huo upofu utampiga, kuna siku ataona. I'm telling you, your girlfriend is like, me I love you so much. Hajajua mfuko wako. Wewe unaheshimika kwa sababu kuna jinsi, kuna watu wanajua kujibrand bana. Especially kwenye mtandao. Utajiuliza, oh wow, huyu Marekani anafanya nini Kariakoo? No problem. Katika vitu ambavyo nakushauri usifeki mafanikio. Utakuja kuumbuka. Yaani usifeki mafanikio at all. Bora ufeki tu smile. Mafanikio. I have this, I have this, I have this. Watu wanaongea tokeo mnaongea nao, maongeza kawaida, wanasema, ai. Maisha yanaendaga hivi, kuna siku tutapajua kwenu. Mwambie mwenzako, kuna watu wako busy sasa hivi, mwambie wanapatafuta kwenu. Weka andiko, hayo maisha ya Yabesi watu wengi wanayo. Maana akasema akamlingana Mungu akamwambia, naomba unipe baraka ya kweli kweli na kunizidishia hozi yangu, maana yake heshima yangu, maana yake hii nilionayo sio yenyewe, na mkono wako ungekuwa pamoja nami na ungenilinda na uovu. Hiyo ndo deliverance na salvation, ili usiwe kwa huzuni yangu. Naye Mungu akamjalia hayo aliyoyaomba. So leo naomba uwe mkweli mbele za Mungu. Mwambie Mungu, naomba uniokoe. Naomba uniepushe na haya. Niepushe, niko hapa watu wananijua ni bonge la Bwana, lakini madeni yamenifika mpaka kwenye nywele. Ongea ukweli leo. Tunaposema tunaenda kuomba, omba. Usiombe tu kiholela, baba, usiombe juu juu. No, uwe deep. Muelezee Mungu, hauelezee binadamu. Muelezee Mungu, mimi ni hivi, watu wangejua nilivyo mimi hapa. My dear, kuna mtu anadaiwa. Kuna mtu anadaiwa mpaka anasahau na anajidai. Unajua kuna mtu anakopa mpaka anajikopa. Lakini tukiangaliana hapa, piga jicho, angalia kule mbali, kama huko mbele geuka, angalia nyuma. Kuna watu ukiwaona unatamani uwe na maisha yao. Usitamani tamani maisha ya watu ovyo. Wako ovyo. Kuna watu wako hoi. No, nimesema chukua macho yako, angalia mbali, mwangalie mtu, angalia mtu alivyoketi tu, utampenda. Ngoja siku ujue shida zake. Utasema bora mimi. Na wakati unasalimia, unasikia? Mzee, habari yako? Anawaza huyu kijana angejua. Sema Yabesi. Now, hebu toke version nyingine uone kitu. New Living Translation. He was the one who prayed. That's what I wanted you to see. Biblia Kiswahili inasemaje? Akafanya? Akamlingana Mungu. Hapa simply inasema he was the one who prayed to God of Israel. Oh, that you would bless me and expand my territory. So he simply prayed. Hali yako ulionayo, don't worry, just pray. So huwa kuna maombi maalum unatakiwa yatenge. Umwambie Mungu hali yako kwamba mimi siko hivyo watu wanavyonijua. Mjini kuna vituko. Kuna watu wanaendaga pale kwenye ATM kuweka ATM card na kutoka tu, hamna wanachotoa. Mwambie mwenzako, hey, sio kila mfuko uliotuna una hela. Wengine wamejaza karata. Yaani watu wana fake life, I'm telling you. Na mtu hivyo anaheshimika, oh, fulani, oh. Alafu huyo anakuja na kuchumbia. Na ukitaka ujue uongo, before harusi, miezi michache anaanza kukuelezea majanga ya uongo. Dada umepigwa. Yaani hicho kitu ni kizito sana. Sio kama utaamka. Anaanzaga kwa mbali. Ile business yangu ya Norway, let's pray about it, but I'm seeing some difficulties. Oh, okay, nitakuombea baby, nitakuombea. Unajua najua shetani kwa sababu anajua sasa ndo nataka kuoana. Shetani bwana ana hila. Hizi hila. Baraba na change. I will be traveling to India. One of my uncle is very sick. Aende India. Anaenda Kishimundu kukaa. Baada ya muda anakuja, nienda ni spend a lot of money there. Ili akutengenezee mazingira, ukikuta ana kitu ujue ndo amefilisika hapa. Shetani mbaya jamani. Unakuja kutusumbua hapa. Muombe. Listen, mimi Mtalemwa Dioniso Rweyemamu Mjabuso Juma. Siku nikiamua kuongeaga ninavyoona mnavyoniambia, wote hamtakuwa shirika hapa. Unaniletea picha naona jamaa tapeli, siwezi kukuambia. Tutakosana, maana unampenda, unampenda.
Sikwambii. Yaani mimi hapa sikwambii, mimi najua mapenzi jinsi ambavyo yanawavurugaga. Kajitu kanavurugwa mpaka anasahau kuchana nywele. Alafu uje nikwambie huyu sio Mungu. We! We! Nilifanyaga hivyo mwanzoni wakati naanza mambo ya unabii. Sirudi tena. Mtu anakuletea picha unaangaza, hey Jesus. Hivi anamjua vizuri kaka. Alafu unamtega tu. What is it? Anafanya nini? Yeah, actually alikuwa na deal na magari. Lakini pamekuwa na tatizo kidogo, so nimekuja kumwombea, watu wengi hawamlipi. Listen, sio anauza magari, ni dalali. Alafu mimi nikurupuke nianze, no, huyu sio wa Bwana. Yeah. Ambia hamna magari sio yake. Mmoja niliwahi kumwambia, are you sure magari ni yake? Kabisa, alinipeka na showroom. Kwani sikupeleka, si bosi wake kasafiri. Alafu nikamaliza, so is the guy rich? Not just rich, he's very rich. Pamoja na yote, huwa anaombeaga maombi mazuri kimya, anakuambia, Mungu mfunulie baada ya muda mchache ajue mwenyewe. That's my prayer. Hayo huwa naomba. Sikufunulii mimi. Utasema nakuonea wivu, unaweza kusema labda mtumishi ananitaka, na kutaka wewe hadi nywele umesahau kuchana. Watu wa Mungu waseme haleluya. So alichokifanya ni Jabez ni nini? Biblia inasema he prayed. He was the one who prayed to God of Israel, to the God of Israel. All that you would bless me and expand my territory. Please be with me in all that I do and keep me from all trouble. Ndio ile, oh Lord, save me and keep me from all trouble and pain. And God granted him his request. Alimuokoa na maadui zote, alimuokoa na shida zote. Upande wa pili Biblia akasema bless me and expand my territory. Kwa hiyo kumbe heshima alikuwa anaipata, alikuwa hana kitu. Angalia mwenzako mwambie, sijasema ni wewe, mwambie. Ila kuna watu ninawaheshimu sana. Laiti ningejua alichonacho wangeniheshimu wao. Mwambie mwenzako tunakoelekea hata heshimiwa mtu itaheshimiwa bank statement. Mafanikio ni muhimu. Tunapotumia nguvu kuhubiri dhambi, tutumie nguvu hiyo kuhubiri watu wafanikiwe. La sivyo tutahubiri dhambi wataacha, watarudi kwenye dhambi kwa sababu ya wizi. Mafanikio ni muhimu. Sisikia watu wakisema amina. Hebu tuone mtu mwingine. Nyakati wa pili 26:5. Tuone wakati wa Zakaria kulitokea nini? Akajitia nia amtafute Mungu. Hii kumtafuta Mungu inayosemwa hapa ni prayer. Akamtia nia amtafute Mungu katika siku za Zakaria aliyekuwa anafahamu katika maono ya Mungu, na muda alipomtafuta Bwana Mungu akamfanikisha. Tunaposema prosperity hatuongelee tu hela, ni generally unafanikiwa. Now niweke version nyingine. Aramaic Bible. And he was praying before him in the days of Zechariah, who was instructing him in the hour of God Jehovah. And Lord Jehovah was organizing all his ways. Kwa kila unalolifanya, kwa lugha ya Kiswahili anasema akawa anafanikisha kila njia. Akifanya hili linaenda, akiplani hili linaenda. Biblia inasema he was praying. Wewe unafanya nini? So simply tumekuja hapa kuomba Mungu afanikishe kila njia. Mambo ya kwamba naweka jambo hili haliendi, leo tunaomba Mungu. Simama juu. Sema Bwana Yesu, ninakushukuru kwa siku njema ya leo ulioamua kunipatia mafanikio. Umenihubiri mengi sana na kunifundisha mengi ya kwamba unavyonifungua, unavyoniokoa, unanipa mafanikio. Kabla ya yote, ninaomba uniokoe roho yangu mahali nilipopotelea mbali na wewe. Rudia maneno ni muhimu, kwa sababu Zaburi inasema, oh Lord save me now, send prosperity now. So tunaanza kumwomba Mungu atuokoe kwanza. Nyosha mikono miwili juu, sema Mungu naomba uniokoe.
Na kila hila ya mwovu ambayo imenipeleka mbali na uwepo wako, kila mahali ambapo niko mbali, nimenaswa na dunia, nimenaswa na tamaa mbalimbali, nimenaswa na mkono wa shetani, nimenaswa na udanganyifu wa shetani. Mungu, ninaomba uniokoe. Naomba nirejeshe kwenye wokovu, nirejeshe kwenye mstari, nikupende wewe, uniepushe na maovu, uniepushe na dhambi. Muombe Mungu akutumie wokovu kwanza. Now, deliverance now. Pray, pray, pray. Yes.
Karabahasa labahasuveida masakataya mahasovreida. Paza sauti yako, omba zaidi ya hapo. Maseketele bahasa la katala bahasovida. Beketele manda la duska praida baradia. Mesopa ateleviga supa antalakatia.
Pray, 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 pray.
Para sufa ade.
Jiombe, jiombe. Haya ni maisha yako.
Maso.
Omba mahusiano yako na Mungu yawe mazuri. Mungu kabla ya kusend prosperity anatuma wokovu kwanza, anakuponya na mikono ya shetani. Somebody pray.
Yes, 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 yes. Keep on praying. Masakataya baradia. Pray like you mean it. Mezeke la bahaso levreida. Paya seketelekosa antalavida adushka praina. Mere sotolo mahasa la katalegadia. Mere pala bahasa lebeleketelekifa adusha ida maradia. Mele pala katalakia susu uta atia. Melelese le mahasa la kataligadusa. Mia soteleida adove ida. Meshe pala kata. Minoko le mahasavraino. Meripaso pere elekia suvia anto shapraadi akalia masuve. Milaisa laida usevra ante livraida. Mesapa ando repase keyaba shakatayama. Mesema ando le prende kemasa katayama.
Pray, pray, pray. Ombea. Sema Mungu. Sema tena, Mungu, ninajua sehemu ya kwanza ya mafanikio ni roho yangu. Sawa sawa na waraka wa Yohana alimwombea Gayo afanikiwe katika mambo mengine yote, lakini kwanza kama roho yake inavyofanikiwa. Kila lolote ambalo linachafua roho yangu, Mungu ni rehemu. Omba tena, omba tena, Mungu akurehemu na kusafisha. Omba kwa dhati. Pray wherever you are. Pray.
Kaya maseketele bahasa kata.
Omba.
Mungu ninaomba unirehemu mchana leo. Kaya maseketele kila adusha. Kisoma havere diga mando predia. Ikiwa kuna mahali kayebese keve edushka praida lekosa kata. Omba Mungu akurehemu. Omba Mungu akurehemu. Masheparebo seve ele malagalaba hasole vigadusha ilabaha dedosa. Ikamaya katalama asove enikusika payadiga. Endekeremese keteleke palakosh. Imbele kosi aprande kepelegida. Meremasa yamandele prando veriga bahaso. Meshapaligo sepra ante. Minoko veketeke pakata yabakatalaga bahaso legebere gusha ida baradia. Meredose teleke mahashuva. Mere mala mala degose.
In Jesus' mighty name.
Amen.
Now, nyosha mikono tena. Sema kama ilivyoandikwa katika Zaburi ya kwamba Mungu, hii ni siku uliyoifanya, tutashangilia na kuifurahia. Katika siku hii uliyoifanya, tunaoshangilia na kuifurahia, ambao kwetu ni siku ya leo, sawa sawa na maelekezo ya kinabii. Ndani ya siku hii ilisema tukuombe wokovu na tukuombe mafanikio ili utufanikishe kila eneo la maisha yangu ambao sijafanikiwa. Leo ni siku yangu, lakini niokoe na kila kazi ya giza, kila uchawi, kila uadui, kila mambo mabaya. Mungu niokoe. Na sasa naomba Mungu nifanikishe kila nitakachoweka mkono baada ya maombi haya, baada ya mfungo huu, kifanikiwe. Pray wherever you are, pray, pray popote uliko. Omba biashara yako, mipango yako ifanikiwe. Pray somebody.
Yes, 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 yes.
Yes.
Paya sakatayaba.
Yes.
Ninaombea biashara yangu ifanikiwe.
Yes.
Ninaombea kazi yangu ifanikiwe. Kila nalogusa kwa mikono yangu, mereko sakataya maradia. Omba mafanikio kwenye hiyo biashara yako. Kila kazi ya mikono yako ifanikiwe. Unapogusa pasio na hasara, pawe na faida. Unapoingia shambani kulima, pawe na mafanikio. Unapoingia kazini, pawe na mafanikio. Kwenye hiyo kampuni yako, kwenye hilo duka lako, mashakata ya baradia, maesoko toko pakata ya baradera, meseketa ladiga maso praante, meriko se praandi gadusha, meketa kapayaba, pere pose peredia, mikasaka talabahaso lebida, Mesekeke paradia mekataya maradia mesakataya masoko pakatayaba periko seke praina misatila katoza ila katuza misakata kapaya kataya meseketelekia mindokotoko paradiga zopra antelegida meshele palakosa kataila bahada meseketeke paradusha meresototo palatayaba periko sepradiga dosha. Kila unachogusa tamka mafanikio hapo, omba mafanikio kwenye kila hatua kwenye maisha yako, omba mafanikio hapo. Mesakata ya mama shekeke paradia meresoto leprande Karabaseketekepa shetoko paliga deseviida meleketele vige sufa adia mashufa meresopra anteleviga merepasa kataya mama shekete pereso paradiga paradia meresopra anteleviga sufa adusha mekasakata meketele kida adusha ida baradia maseketele vida adusha. Tamka jambo la mafanikio kwenye maisha yako, tamka jambo la mafanikio kwenye maisha yako. Masheketeke pakata ya bahaso vida meresufa antelekusa ida ida inokotoko pakata yakata ilalida lipa lekeseke tele kabaida mesakata ya baado sheda ina mesetele patoko pakata indakata ya maseketelekia mikasupa adesuva anto minaka ya masefe ida mesherebranso preina merikoskavida meriso lepradigadosha elesakata ya makata la katala katusa iseketeke paradusha. Tamka mafanikio kwenye hiyo biashara, kwenye hiyo kazi, kwenye hilo shamba, kwenye hiyo kitu unachofanya. Tamka mafanikio hapo. Meseketeleba asuve ida meresoto palakatayama eresedebo oshayaba asakata meriko sevra anta melekuza ida maradia. Kila nitakaloweka mkono, kila nitakalogusa litafanikiwa, kila nitakalokwenda litakubalika, kila nitakachoanzisha kitakuwa na mwisho mzuri. I pray in the name of Jesus. Pray like you mean it, somebody.
Yes, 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 yes.
Masakatayaba peresokotokopayaba masa
Baba, ufanikishe watu wako kwa jina la Yesu Kristo. Wewe ni wakulima, wewe ni wafanyakazi wa kawaida, wewe kwenye makampuni, wewe kwenye viwanda, wewe na kazi binafsi, wakiwa wamejiajiri, kila wekacho mkono, Bwana akifanikishe. Bwana ufanikishe. Bwana ufanikishe. Tukuita leo, Bwana ufanikishe. Tufanikishe kile tufanyalo kama watu wako, tufanikishe, tuonyeshe mafanikio, tuonyeshe heri, tuonyeshe heri, tuonyeshe baraka, tuonyeshe baraka, tuonyeshe kufanikiwa, tuonyeshe maongezeko. Tunakuomba leo, tunakuita leo, ni siku ya leo, tunakuita Bwana. Somebody pray. Moba sote bekete rado sagata. Ulivyomfanikisha Abraham, ulivyomfanikisha Isaka, ulivyomfanikisha Yakobo, ukamfanikisha Musa, umemfanikisha na baba yetu nabii mkuu Shepherd Bushiri Mejan. Tufanikishe na sisi Baba, tufanikishe. Somebody pray, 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 pray.
Yesakapahasho kepreida. Bwana tufanikishe leo. Maseke telebra ado veredia merepasuva antilakusha mikasakata ya baaso ineketeleketelekush.
In Jesus name. Sema nafanikiwa. Sikusikii nafanikiwa. Sema nafanikiwa. Na angalia Mithali 10:22 wakati tunaomba, angalia. Tunataka kuomba baraka, mafanikio, lakini sio mafanikio, ni mafanikio ya level ya nini? Ya utajiri. Baraka ya Bwana utajirisha, wala achanganye huzuni naye. Kwa hiyo kuna special blessing nataka tuiombe leo, ambaye ikija inakuja vitu viwili. Namba moja, na kutajirisha. Namba mbili, hauna huzuni. Kuna watu wanakuwa na baraka na huzuni nazo. Sio baada ya maombi haya. Ndio kwa Kiingereza. The blessing of the Lord brings wealth without pain, toil for it. Which means without pain, toil for it. Meaning bila kuhenyeka. Kwa lugha ya Kifaransa. Sema kuhenya. Yaani bila mahangaiko, bila huzuni. Na nataka tuombe kwamba Mungu, naiomba hii baraka itakayonifanya nitajirike kila niendako, na pasipo na huzuni. Sio napata pesa na maumivu juu, sio napata pesa na majuto juu. Nakataa kwa jina la Yesu. Na kama ikija kama baraka yako, ije na furaha. Somebody pray, somebody pray, somebody pray.
Somebody pray in the name of Jesus. Hiyo baraka ikija isije na majuto. Nakataa majuto yanayoletwa na baraka aina yoyote yanayoandamana na hivyo kwa jina la Yesu Kristo. Inapokuja isije na huzuni, inapokuja isije na majuto. Nakataa kwa jina la Yesu, nakataa kwa jina la Yesu. Kaya maseketele vradosh Etalabahaso livradia mesa paradigo sefra antelegida zuva shepala katalagadosa ida baradia kesa kata meketelebosha rabadia vida merepaso elebaridia mesupa adigavino sida anusha ina merekosa ida baladiga suva ante meseketeleba asuva ishakapa.
Shelekia kala hate, Jeke peto prehina hato, Jaria hatoko, Rito huza, Jakata, Rakatua, Rakatiato, Jekete, Rika sakata.
Pray, pray, pray.
I refuse no pen in my business. Jakia, Kara hato, Jokua hara, Rito hato.
In Jesus name. Nyosha mkono, sema maneno haya. Sema, Ee Mungu, kwa ajili ya utukufu wako, ili mataifa wasidharau jina lako, ili hata kizazi changu kisimwache huyu Mungu ambaye nimekuwa nikiwahubiria, ili ndugu zangu wamfuate huyu Mungu na wasifate waganga. Naomba utume mafanikio yajayo kwa jina lako. Na hii sio kwa ajili yangu mimi, na sio kwa ajili ya kujitafutia jina, ila jina lako lijulikane. Tuma mafanikio kila eneo. Now, ngoja nikupe ufunuo unapoomba. Mafanikio ni kama kitu, ni kama vile kifurushi nimekwambia. Okay? Au ni attachment fulani hivi. Unaweza kuisend. Biblia inasema God send prosperity. Kwa mafanikio ni kitu kinatumwa hivi. Tunaposema mafanikio kutumwa, watu wanafikiri ni hela. No, ni package fulani unatembea nayo. Na kama mafanikio yanatumwa, sawa? Na kama mafanikio yanatumwa, bila shaka mafanikio yana location. Unaposema unatuma kitu, au kwa lugha nyingine kuna address. So mafanikio yanaweza kutuma, mfano nenda Tanzania kwa fulani. So tutaomba, nataka tukaombe hapa kwamba Mungu, hebu achilia malaika wako. Na huwa anawatahadharisha kutumia malaika. Usimwambie Mungu, usimwambie malaika anakuomba, malaika aombwi. Sawa, malaika umuombe, huwezi kumwomba malaika. Ila unamuomba Mungu. Yesu alisema, je, mimi siwezi kumuomba Baba aniagizie? Kwa hiyo unamuomba Baba aagize. Mwomba Mungu, malaika wenye parcel yangu. Ay. Malaika mwenye kifurushi changu. Malaika mwenye bahasha yangu yenye jina la prosperity. Dondosha nyumbani kwangu. Dondosha sehemu fulani. Sio kama mnanisikia. Rudisha andiko one. Save now. Kwenye save tushatoka. Save now I pray. Oh Lord, oh Lord, I pray. Send now prosperity. Kwa hiyo prosperity inatumwaga. Inaenda inaingia ofisini. Tunapoomba hapa prosperity, kuna mtu atakapoingia ofisini atakutana na good news kwenye meza yake pale. Wengine baada ya ibada hii, wengine leo, wengine kesho, wengine mwezi huu, wengine mwezi ujao, wengine mwaka huu, atashangaa kuna kitu kimetumwa. Ujumbe umetumwa. Utakuja kwa njia ya message, watakupigia simu, watakupa kitu halisi, mwingine atapewa ufunguo wa gari. I don't care, lakini kuna kitu kinatumwa kwako. Are you ready? Sema, oh Lord, I pray, send prosperity now in the name of Jesus. Mungu, ninaomba yatume mafanikio yangu sasa. Wale malaika wahusika wenye vifurushi vyangu, hata wakiwa angani wamezuiliwa, ninafungua anga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila malaika, kila mjumbe, kila binadamu yoyote mwenye mafanikio yangu aliyezuiliwa, aliyezuiliwa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, achia kilichofunga wajumbe wenye mafanikio kunifikia mimi, kiwaachie. Nao tunaenda kuomba kila mnyororo. Wengine ni malaika wamefungwa kama ulivyoona kwenye Daniel, wasikuletee mafanikio. Wengine wanadamu, wengine wamesahulishwa, wengine hawakuoni. Nenda fungua fungua, baada ya maombi haya watu wakutafuta. Prayer.
Oh yes. Kila aina ya mnyororo uliyemfunga malaika aliyetumwa kuleta habari njema kwangu, kuleta mafanikio, na ukata kwa jina la Yesu. Pesa kataya mararesha ida baradia pesoko tokopayadia mesetele bahasufre ida baradiga sofa anta Beseketelegosha antalaria beketele panosa ina marosa ida. Kila mlango uliofunga kuzuia nikutane naye, na haribu huo mlango, na haribu vitasa, na bomoa hayo minyororo, na bomoa kila kamba. Maseketele bahasuve ida beseketele kosa kataya baria besupa adiga vina meseprano shelebahaso mina kosepe elekete ya masuva meseketele kataya bahasova meketeke pakataya bararusha misoko kokopa ida ida meketele kusa inosia ina merebosa praanta melekosia ida meshepeleketele bahasuva mesepaladosha praida. Kila kilichomzuia huyo malaika, kilichomzuia huyo mtu kuniletea habari njema, kuniletea mafanikio, na kiondoa na kibomoa. Iwe ni ukuta wa kichawi, iwe ni ukuta wa kipepo, iwe ni minyororo ya kiganga, iwe ni aina yoyote ya wingu, ninaliondoa, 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 ninaliondoa kwa jina la Yesu, naliondoa kwa jina la Yesu. Yeyote aliyesimama kuweka mpaka, yeyote aliyesimama kufunga mlango, yeyote aliyeweka karabasheke paradigo sopraida meseketele prano sopraida, huyo aliyetumwa kuleta habari njema yangu, huyo aliyetumwa kuleta mafanikio yangu kwenye biashara yangu, kwenye kazi yangu, popote alipozuiliwa, na haribu huo mpaka, na bomoa huo ukuta, naondoa hiyo nguzo, naondoa hicho kizuizi, ile wingu la kipepo lilomshika huyo malaika au wakuu wa anga wanamzuia huyo malaika, na waondoa, na waondoa, na waondoa. Iwe wako kaskazini, iwe wako kusini, iwe wako mashariki, iwe wako magharibi, naenda kila upande, naondoa hao watu, naondoa hivyo vikwazo, naondoa hiyo minyororo. Mashekete kepakata ya bararia mesepradiga soveeta meriso telepradia, waliofunga fahamu zao wakawasaulisha kwa jina la Yesu, na waondoa hao watu wanaosaulisha, waliotumwa kuleta mafanikio, waliotumwa kuleta baraka, na waondoa hao watu wanaosimama kuwafunga, kuwazuia, kuwekea vikwazo, kuwaua, naondoa hao watu. Masheke pakata ya bararia mesepraida, natuma moto wa Roho Mtakatifu popote waliposimama, popote walipo.
In Jesus name.
Amen.
Listen. Do you know Mungu akiamua kutuma sasa kifurushi cha baraka yako, halo, ni kwamba utakuja kushangaa kuna vifurushi vilikuwa around na ulikuwa hujui. Kwa wale ofisini, kwa wale walio maofisini, kama kuna mtu ambaye ana paseli yako anatakiwa, unajua nikisema kifurushi watu wanawaza ni kitu kilichofungwa. Package maana yake kinachokustahili. Okay? Your portion. Kama kuna kitu ambacho unatakiwa, mtu anatakiwa akuandikie kwa authorize upande cheo kakalia. Piga kelele, achia!
Achia
Sema kila aliyekalia mafanikio yangu kwa jina la Yesu, achia. Pray, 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 pray.
huyu aliyekalia mafanikio, achia. Kemea, achie, achia kwa jina la Yesu. Aliyekalia kuongezeka kwa biashara yako, achia kwa jina la Yesu. Paya seketele pradia, ongeza sauti ya zaidi ya hapo, ongeza sauti zaidi ya hapo. Chachamaa, chachamaa, omba. Huyu aliyeshika baraka, aliyekalia mafanikio, achie, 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 achie. Yeyote aliyeshika, iwe ni mwanaume mwanamke, amekaa hapo ameshika, na paomba kwa jina la Yesu elikadusha mere prado sepra ante. Leo ninakukemea, achie baraka zangu. Leo ninakukemea, achie uzao wangu.
In Jesus name.